Unajua kuna Biblia yenye vitabu zaidi ya 80 na wakati nyingine zina vitabu 66 tu. Hii ndiyo Ethiopian Bible, ina vitabu vingi kuliko Protestant Bible, na baadhi ya vitabu vyake havipo kabisa kwenye Biblia za Magharibi. Lakini ukweli ni huu, hakuna mtu aliyeenda kuondoa vitabu Ethiopia. Kilichotokea ni kwamba makanisa ya Ulaya yaliamua kuchagua baadhi ya vitabu vitakavyojumuishwa kwenye canon. Kwa mfano, wakati wa Protestant Reformation, viongozi kama Martin Luther walikataa baadhi ya vitabu, hasa vile vilivyokuwa kwenye maudhui ya Kigiriki au maudhui tata. Lakini Ethiopia wao waliendelea kuhifadhi maandiko ya kale kama Book of Enoch au kitabu cha Enoki, Book of Jubilees, na hadi leo Ethiopian Orthodox Tewahedo Church bado inatumia vitabu hivyo. Swali ni hili: je, haya ni maandiko yaliyopotea kwenye dunia au ni historia ambayo imechaguliwa kufutwa? Ni follow for more facts and amazing story kuhusiana na bara la Afrika. Lakini pia nimeachia mzigo wangu wa t-shirt za Mungu ana maguvu sana, rangi nyeupe, nyeusi na pink. Karibuni sana.